Kunipa nafasi hii. Mimi kwa majina naitwa Leva Stizon Mgala, ni mhudumu wa afya wa ngazi ya tawi.
Achana na huku.
Kazi hizi tunafanya kwa ushirikiano na uongozi wa serikali ya mtaa, lakini kwenu naomba nizungumzie habari ya choo kama ambavyo mwenyekiti ametoka kuzungumza. Choo, kuna hatua za choo bora na ndivyo vyoo ambavyo vinaendana na halmashauri yetu ya mji wa Tunduma kwamba vyoo hivyo unapaswa uwe navyo. Cha kwanza kabisa, kulingana na eneo lako utakalokuwa unaishi, choo lazima kikae upande ambao unaona ukichimba shimo basi kitakaa upande ambao hautakinzana au hautaleta harufu kulingana na eneo lako la nyumba lilivyo. Na kama utakuwa na kisima nyumbani, maana yake choo kikae kwa chini, kisima kikae kwa juu. Kwa maana hiyo, kisima kikikaa kwa chini, choo kikaa kwa juu, maana yake uchafu, ila tumeambiwa tuwe tunatumia lugha ngumu, kwa maana ya kwamba tuwe tunasema mavi yatakuwa yanashuka upande wa kisima. Kwa mtanisamehe, tumeambiwa tuwe tunatumia lugha za mauzi kidogo ambazo kwako yawezekana isikupendeze. Lakini choo hicho baada ya kukikamilisha, unashauriwa choo uchimbe shimo, yani shimo likae pembeni, choo kile unakijenga kwa pembeni. Maana yake sasa, yani ile nyumba ya choo isikalie juu ya nini, ya lile shimo, kwa maana ya kwamba kunaweza kukatokea hatua ya hitilafu ya aidha miti uliyokuwa umeiweka pale ikawa imeoza bila wewe kujua, ikawa ni hatari kwako na watoto wako. Kwa hiyo unashauriwa choo kikae pembeni, basi unatengeneza sinki ndo linapeleka mavi upande wa shimo. Kwa hiyo lakini lile shimo tunashauriwa liwe na nini na kile cha kutolea hewa, kwa maana ya kwamba ukiacha bila kuwa na ile nani la kutolea harufu ile ya mavi kutoka kwenye lile shimo, sasa kwa hiyo itakuwa hatari kwako. Lakini choo hicho baada ya kukamilisha, unashauriwa kiwe na urefu angalau unapoingia usiwe mtu wa kuinama, kama ambavyo ametoka kuzungumza nani mwenyekiti. Kile alichokuwa nakisema alikuwa anamaanisha choo hicho kikiwa na urefu wa lile paa refu kitakupa wewe mtumiaji wa choo hicho, unapoenda mule chooni kunya mavi unakuwa huru. Kwa hiyo na wakati huo paa lako la hicho choo unashauriwa liwe na paa, kwa maana ya kwamba liwe limeezekwa. Lakini wakati huo mule ndani pembeni ukuta ule unashauriwa ule ukuta uwe unapitika, yani unasafishika pindi ambapo unataka kufanya usafi, ni kuanzia ule ukuta wa juu hadi sakafu iwe ni ya kusafishika, kwa maana isipokuwa ya kusafishika.